Mambo vipi mpenzi mtazamaji, nikaribishe tena katika kupata kile kilicho bora zaidi. Kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na Lameck Lawi. Lameck Lawi, beki mahiri ambaye alitajwa kujiunga na Simba Soka, anaonekana kama amekutana na changamoto kubwa katika kufanikisha ndoto yake ya kucheza kwa klabu hiyo kubwa. Pamoja na matarajio makubwa na ucheleweshaji wa kujiunga wa Simba kutokana na sababu mbalimbali umeathiri sana nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza cha klabu hiyo. Kwa sasa safu ya ulinzi ya Simba ipo imara chini ya uongozi wa Inspector Chamvuo Koraboy, Abdubakar Hamza na Chamalone, huku kazi pia akijitahidi kuhakikisha ulinzi wa timu inakuwa thabiti. Hii inafanya nafasi ya Lawi kuwa ndogo sana kiasi kwamba haonekani kabisa hata kwa uchunguzi wa kina. Kwa upande wa usajili wake na Coastal Union hakuna majibu ya moja kwa moja kutoka kwa pande zote mbili, Simba na Coastal. Hata hivyo, kitendo cha Lawi kujumuishwa kwenye kikosi cha U20 cha taifa kama mchezaji wa Coastal Union kinatokea ishara kuwa swala hili linaelekea kufikia tamati bila haja ya kuuliza swali zaidi. Ikiwa Lawi hatopata nafasi ya kucheza katika vilabu vikubwa vya Kariakoo, Simba na Yanga, tukio la kukosa nafasi ya kucheza Simba litakuwa ni moja ya simulizi za kuvutia katika historia yake ya soka. Hii inaweza kuwa historia tamu ya kusimulia kwa wajukuu siku za usoni kuhusu jinsi fursa iliyopotea kwa sababu ya ucheleweshaji na jinsi maisha ya soka yanavyobadilika ghafla.